Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Kazi kubwa ambayo rais wetu ameifanya na uwekezaji wake ni mkubwa mno. Kwenye historia hii ya nchi yetu hakuna rais aliyewekeza kwenye michezo kama Daktari Samia. Na nyinyi ni mashahidi. Na tukitoka hapa nimwambia katibu mkuu nataka nimkute mkandarasi wa uwanja wa Benjamin yuko site. Ile nitamfunga. Sasa nimepata taarifa, nilikuja hapa nafikiri kama wiki tatu zimepita. Spidi yake haiendi, stories zimekuwa nyingi, na ni mkandarasi ambaye nafikiri mkataba ulisainiwa 2023 mpaka leo hii 2026 hajamaliza hata kufunga viti. Nafikiri wanafahamu. Uwanja huu ni miongoni mwa viwanja ambavyo rais ameshatoa fedha. Sasa imewezekana hata kufunga tu viti, yaani kweli miaka mitatu tunahangaika na viti. Na hapa majuzi tulitangaza kufunga kwa sababu tunataka tuitoe pitch yote. Kwa standard za CAF, maana yake tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa. Niliambiwa mkandarasi alikuwa anataka kuendelea kufanya hiyo kazi ni huyu, hapewi hiyo kazi tena. Yaani hiyo kazi ndio imeshayeyuka. Nishamwambia katibu mkuu atafute mkandarasi mwingine, tuweke mtu mwingine anaweza kuendana na spidi. Hatuwezi kuwa tunachezeana hivi. Unajua mtu anaweza kukaa hapa, huyu jamaa alizaa na nani hapa? Unajua wakati mwingine mtu anadharau kiasi kwamba yaani unahangaika kutafuta pesa, unamlipa, alafu unambembeleza kufanya kazi yake. Sasa rais hawezi kuwa na mapenzi makubwa na wizara yetu, afu sisi tukawa tunamwangusha kwa kutofanya kazi yetu. Kwa naomba muichukue hii kama fursa jamani. But I also have to make sure that you consider all the precautions. Eh?
Yeah.
It's not about working day and night, then we come up here, people will be moving the chair. That's not acceptable.
Of course, as we can see the alignment and even the drilling, we are strictly following the rope for control to make it a good alignment. We can't allow that once we, in order to get the job hurried and then compromise with the quality.
Do you have any project in my ministry apart from this one?
Yeah, yes.
Where?
Dar es Salaam Recreation Center and the Dodoma Recreation Center.
Huh? Can you assess yourself about your performance? Do you think you deserve to continue with this project?
We are, sir, Minister, we are trying the.
Have you met me before?
Yes. Yes, sir.
Where?
Last time when you visited the stadium.
Do you know, bro, if somebody asks you about Makonda, do you have any clue about the information related to me?
Yeah, we know the minister is quite a straight and a straight person.
So if I'm a straight person, I'm here to announce this is the last project for you to work with the ministry. Because you don't deserve to continue working with us. We are not here begging you to do our job.
Yeah, we are trying our level best.
No. Your contract was signed when? Do you remember this?
This project in Mkapa was signed on August of 2023.
20?
2023.
So do you think it is proper now, until starting by 2023 until now? And people are coming here, minister, leaders from a different positioning, getting installed every day.
For the Minister, please allow me. I can't explain too much, but
No, because I heard also about the recreation center in Dodoma, you are not doing well. The same applies even here in Dar es Salaam, you're not doing well.
But Mkapa is really at the handover.
No. You have to know one thing.
Yeah.
Tomorrow evening, I'll be here.
Okay.
You are going to hand over all your works here.
Okay.
The second thing, prepare yourself.
Make sure that the project in Dodoma and the project here in Dar es Salaam, Leto Recreation Center, has to be fulfilled according to the contract.
Okay. Okay, sir.
Hmm?
Okay, sir.
My brother, I'm a minister of information, but I can change myself to become a minister of interior.
Okay, sir.
Eh?
Sir, we are trying and we already took the action.
I think the best way for you, where are you living?
In Dar es Salaam.
Where? In Masaki or where?
No. Mbezi Beach.
Mbezi Beach. That's why you are delaying my project. That's why can you stay at the police station central there? You sleep there.
No.
They're gonna give you a nice food there. Then you come to my. Eh?
No, we are Minister.
Can you do that?
Actually, we are.
So why are you delaying Dodoma?
Previous, there are so many scenarios, not scenarios, and I mean there are some reasons behind. At the initial, the most challenging for us,
Who the owner of the company?
Beijing Construction Engineering Group,
And your position?
Is a project manager.
So talk to your boss.
Okay, sir.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. MSETO Media, we connect everywhere.